Akasema sasa huyu mtu ndo tuko tunamtaka.
Mhm.
Najua ninyi mmebebeshwa tu mizigo.
Lakini mdogo wewe hujui kinachoendelea.
Sielewi kinachoendelea.
Mm.
Lakini naelewa tu kwamba nitafanyaje, nitakamatwa tu.
Mm.
Huu mchezo na sasa sijui nitakamatwa kwa staili gani na muda gani.
Mm. Gani na muda gani? Mm.
Basi mimi ila nimeshajua kabisa kwanza yule nimeshamwambia ndio mwenyewe mtu wa nini wa muhusika wa vile vitu.
Mm.
Kwa hiyo nilijua tu muda wote natiwa mbaroni.
Mm. Mhm.
Basi baada ya hapo
Mm.
iliyofika saa 2 sikuona mtu.
Mm. Mm.
Nikamtafuta Bihinda kwenye simu, simpati.
Hapatikani.
Mimi nikapita sehemu moja pale kwenye grocery, nikapiga mbili tatu hivi, kichwa kikachangamka, nikaenda zangu nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Nimeenda nyumbani nimetulia,
Mm.
migambo wameshajikoki mzee, wameshaadhimia
Mm. Mm.
kwamba nimfanyaje, wanimalize.
Mm.
Sasa kwanza nitaka kusahau, wakati nimempa ile mchana nampa issue
Mm. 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 Mume wa ticha.
yule mume wa teacher aliondoka moja kwa moja paka kwa mzee, kwa baba yangu.
Mm. Mzee gani? Okay.
Akamwambia bana, kuna vitu tulipoteza, si unajua kama tumeibiwa hapo kwa jirani.
Mm.
Sasa vile vitu ambavyo tumeibiwa kwa jirani, mtoto wako bana Musa amekuja kutuambia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa bana mzee, unaona kweli ni sawa? Mzee akasema msiniambie hiyo habari tena, kile mnachohitaji kuniambia kukifanya nishirikisheni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pale kwa Dangwa ambapo ndo alikuwa ni kwa mgambo, ndipo kilipofanyikia kikao
Mm. Mm. Mhm. Mm.
cha kwenda kuanza kuwakamata kina Bihinda na kina Rao na yule Athumani, na pia nije nikamatwe mimi mwenyewe.
Mm. Narao. Mm. Okay.
Sasa wakati wanatengeneza kile kikao, mtoto wa Dangwa, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza mpira kipindi hicho pia, nilikuwa pia na mpira na nacheza goalkeeper, na goalkeeper moja niko vizuri sana kwenye boli, yani nakamata sana na yani nilicheza sana na ninacheza.
Mm. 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 Ah. Mm. Okay.
Yule dogo tunacheza naye kwenye timu moja ya Young Boys.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa nachezea timu moja ya Young Boys ambayo Young Boys ilinifanya nikasajiliwa mpaka daraja la kwanza.
Mm. Mm.
Mimi nimecheza hadi daraja la kwanza.
Sawa sawa.
Basi baada ya hapo yule dogo anasikia vikao, migambo wameshakuja kwa yule mgambo, mwenyekiti wa mgambo, migambo wamejaa mle ndani kwao.
Mm. Taarifa kibao. Mm.
Wakawa wanajadili, bana Musa lazima tumalize.
Mm.
Musa tumalize lazima.
Mm.
Sasa kile kikao na baba yumo.
Mm. Okay.
Akasema yani baba anachangia sasa, ni hivyo mimi sitaki kumuona vyovyote vile, yani alishanipeleka tofauti.
Mm.
Mwishoni watasema mimi
Shirikiano.
tunashirikiana kwenye hivi vitu.
Mm.
Ni vitu ambavyo vilimkera yule dogo.
Mm. Huyo dogo. Mm.
Sasa dogo hajui niko wapi, na akaanza kunitafuta kwenye nini, kwenye simu.
Mhm. Ni simu. Eh.
Sasa hayo alikuwa ananiambia baada ya mimi kuwa nimetoka Central. Sasa nimeshajichomoa mwenyewe kule, ndio nimesharudi, ananiambia bana, kila kitu kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kinafanyikia nyumbani, nikakutafuta ili nikupigie nini simu uweze kufanyaje kukimbia na kuondoka, hukupatikana.
Ah. Mm. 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 Mm.
Sasa baba akatoa mwelekeo, akatoa ushirikiano mzuri.
Mm.
Basi wakaenda kwa kina Bihinda ile saa 2 usiku, saa 3, wakawakamata, wakachezea kichapo, wakasema bwana aliyotutuma ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Yaani wanapigwa, wanalazimisha waseme, semeni aliyowatuma, semeni aliyowatuma, semeni aliyowatuma.
Mm.
Wanachelewa, wanasema ni Musa. Sasa hao walikuwa wananiambia baada ya kuwa sasa tulikamatwa wote tukawekwa ndani.
Mm. Mm. Yeah.
Ambia mbona mlitaja? Ambia yani kabla hata hatujasema wanatulazimisha tuseme wewe tu, wewe tu. Ndio maana tuliwahi kufanyaje?
Kusema.
Kusema.
Mm.
Basi
Mm.
baada ya hapo kama saa 4 mimi niko zangu nyumbani, nishapiga maji kidogo.
Mm. Uko na wife?
Niko na wife.
Mm. Melala.
Nimelala.
Mm.
Kasikia hodi.
Mm.
Tan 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 tan.
Nikasikia sasa yule mwenyekiti wa mgambo tulikuwa tunaitana Faza.
Mm. Mm.
Faza, umeona?
Mm.
Basi kwa sababu kwenye mafunzo ya mgambo alikuwa pia na yeye anahusika kutuelekeza elekeza.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikasikia ananiita Faza, Faza, Faza.
Mm.
Faza ni mimi Faza.
Mm.
Nikasema sasa kumbe nje kuna watu wengi, migambo, raia, wana mafimbo, wale migambo wenyewe wameshapanga tuzimishe, ishakuwa kero,
Mm. Wengi. Kero. Mm.
wameshakubaliana.
Mm.
Basi mimi nikatulia, sielewi kinachoendelea.
Mm. Mm.
Nikaitika, Faza vipi?
Mm.
Akamwambia salama, kuna usalama? Akasema usalama upo, njoo bwana, na shida na wewe.
Mm. Mm.
Ah, sawa.
Mhm.
Nikanyanyuka.
Mm.
Nikanyanyuka, nikamwambia wife, bwana, huko ndani, huko nje kuna jambo.
Mm. Mhm.
Sasa wewe tulia tu, leo utaiona picha yake.
Mm. Mhm.
Basi
Mm.
nakumbuka nikafanya, nilimwambiaje? Nilimwambia wewe tulia,
Mm.
kwa namna yote itakavyokuwa utapata maelekezo kutoka kwangu.
Mm. Mm. Mhm.
Sawa bwana? Kaambia sawa.
Hapo kabla hujatoka.
Hapo kabla sijatoka, na wakati natoka,
Mm. Mm. Mm.
nikamwambia zingatia sana kile ambacho nitakachokwambia.
Mm. Mm.
Kwa sababu naelewa ninavyoenda ni moja kwa moja mpaka Central.
Mm. Mm. Akili yako hiyo.
Akili yangu, na ndivyo ilivyokuwa, kwamba niliambiwa nikamatwe, nifanye tukio ambalo nitatakiwa kukamatwa na niingizwe selo, lakini muda wa kutoka selo nitaambiwa.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kutakuwepo na mtu ambaye
Mhm. Mm.
kutakuwepo na mtu ambaye kunipa taarifa, ambaye ataniletea mzigo wa kusababisha mimi nifanyeje, nitoke huko huko nitakapokuwa, sehemu yoyote nitakapokuwa.
Kupa taarifa. Mm. Okay. Huko huko. Mm.
Basi nimetoka nje, faza faza, salama. Nikafungua mlango, nafungua hivi mlango,
Mm. Mm.
nakuta wameshagaragazwa na mabegi yao yako pale mbele.
Jamaa zako.
Jamaa zangu, angalia hivi.
Eh. Mm.
Haya, nikasema sasa hii ya leo ni kali.
Mm.
Huyu mzee aliniambia kutakuwa na usalama kweli.
Mm.
Moyoni sasa
Mhm.
huwa na mafu.
Ile nani hujatoka nayo sasa?
Niliambiwa nisifanye chochote kile cha kunifanya mimi niweze kudhibiti.
Ah, okay, sawa.
Ningeweza, kwani wangeweza kunikamata?
Mm.
Hamna, kama polisi walikuwa nashindwa sembuse wale raia tu.
Mm.
Basi nikatoka nikamwambia faza, salama.
Mm.
Yeye akamwambia yeye salama faza. Wewe si unaona kuna usalama?
Mhm. Eh.
Yule faza mgambo sasa ndio mwenyekiti wa mgambo.
Eh.
Akasema wewe si unaona kuna usalama? Akasema naona.
Mm.
Mimi sasa nasema naona mwezi unawaka, ilikuwa mbala mwezi inawaka.
Mm. Mm.
Akasema naona.
Mm.
Hao nao vipi?
Mm.
Mimi sasa yaani najifanya kama sijui.
Mm. Hujui. Mm.
Hao nao vipi?
Mm.
Akapokea dango.
Mm.
We mpumbavu nini?
Mm.
Yaani unajiulizisha hao nao vipi, huelewi?
Mm.
Nikasema sasa siwaelewi, kwani nawaelewa, kwani kuna nini?
Mm.
Mbona siwaelewi?
Mm.
Nani Lau akasema, maana wameshachezea kichapo.
Mm.
Eh bwana Musa, Lau sasa yule ambaye tulikuwa naye. Eh bwana Musa, unataka hadi tuuawe, unasema hautuelewi.
Eh.
Yaani hauelewi na kati tu bwana. Tumekuja hapa sisi wenyewe tuwape tu vitu vyao yafanyaje?
Jeisha.
Yaishe. Nikasema nyie vitu gani tumefanya?
Mm.
Asbinda akasema bana. Unajua hapo alijapatikana nini?
Mm. Mm.
Godoro.
Yeah.
Na Biinda ndo alienda kuuza nini? Lile godoro.
Godoro. Mm.
Lakini wakaficha kusema kwa sababu anamlinda yule mzee.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Wakasema na Musa, umesahau bana, na kati godoro tulikupa wewe, si ulisema tuweke mabegi halafu godoro unaweka wewe mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tumekuja kufanyaje?
Mm.
Kuchukua godoro. Akasema godoro yenyewe amenipa godoro ninyi?
Mm. Mm.
Kweli mmenipa godoro ninyi?
Mm.
Akasema Faza akaja akajitokeza hapo, nilikuwa sijamuona mzee baba sasa.
Mm. Okay.
Baba akajitokeza pap, unanifahamu mimi?
Mm. Mm.
Ana fimbo.
Mm.
Unanifahamu mimi? Sasa sio kufahamu wewe si baba.
Mm.
Akaambia sasa tunataka nini?
Mm.
Godoro.
Mhm.
Usituletee upumbavu.
Mm.
Unaweza kumwibia mwalimu jirani, unaenda kuiba kwa jirani ambaye angeweza kunisaidia pale.
Mm.
Unaenda kumuibia. Leta godoro sasa hivi.
Mm.
Nikasema baba, mimi na godoro, mimi sina godoro. Yaani wakati naongea namna nikala kofi kutoka kwa nani?
Mm. Mm.
Kwa baba.
Mhm.
Kofi kubwa sana, nikapata kizunguzungu pale.
Mm.
Nikatulia. Januari akaniambia, hiyo ni trailer, ni baba yako Mzee Chesa.
Mm.
Akaambia Mzee Chesa, kaa pembeni, kaa pembeni, naona unazungumza una nani vitu ambavyo bado, tulia tupate godoro.
Mm.
Nikasema bwana, mimi godoro sina.
Mm.
Godoro wanajua hao hao.
Hawa. Mm.
Mimi sina godoro ambalo ninalo, labda la kwangu nalo lalia, lakini ile wanasema kwamba nimeliiba, mimi sijaiba godoro la aina yoyote.
Mm. Mm. Mhm.
Nakumbuka Mheshimiwa Kungu
Mm.
akasema kwani tumekubaliana nini?
Mm.
Anawaambia wale
Wenzake.
kwani tumekubaliana nini? Mbona tunamchelewesha?
Mm. Mm.
Mbona tuna sasa. Yule Mheshimiwa Kungu alikuwa ameshika nondo.
Mm.
Alikuwa ameshika, ukiangalia hapa kwa mbali kuna kama makovu.
Mm. Eh, yapo yapo. Eh, eh, eh.
Yaani ni bahati kwa sababu haikupiga kwenye godoro, ilipiga hapa.
Mm. Mm.
Ilipiga hapo.
Mm.
Aliposema mbona tunamchelewesha? Yaani ni huku, ni upande huu hapa.
Mm.
Umeona?
Unazoom hapo?
Umeona?
Mhm. Mm.
Ni upande huu, unaona ili makovu hili.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ni mkono ulifanyaje? Ule mfupa huu wa ndani ulifanyaje?
Yeah. Mm.
Ulivunjika.
Nondo.
Nondo takatifu, kipande cha nondo cha hivi.
Mm.
Na kilivunjika, mkono huu ulivunjika kwa sababu gani?
Mm.
Alikuwa ameleta kichwani.
Itue kichwani.
Itue kichwani.
Hiyo ingekuwa bye bye hiyo.
Yaani ilikuwa ni bye bye.
Mm.
Hata Davis usingeniona tena.
Ehe.
Biashara ilikuwa imeisha.
Kwa hiyo ukazuia na mkono.
Ndo nikaenda sasa kufanyaje?
Mm.
Kupunch.
Mm.
Sasa wakati nainua namna hii, ikaja ikapiga pale.
Mm. Mm. Mm.
Kikalia, ni ile unajua kitu kikipiga sehemu ambayo pameitika, lazima nisikie puf.
Mm. Mm. Mm.
Tayari mkono nikapiga kile, hala ameniua.
Mm. Mm.
Akamwambia yeye, kumbe sasa anasema ulikuwa hujui, leo umeisha.
Mm.
Zikaanza kushuka nini?
Mm.
Mboko.
Mm.
Piga. Nilipigwa mboko, nikapigwa mboko, nikapigwa fimbo, pigwa nondo. Yaani hadi wengine kama wanachapana wao kwa wao.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikaona hapa sasa nakufa.
Mm.
Na nakufa.
Unakufa.
Nakumbuka yule mwalimu alikuwa ni mjamzito.
Mm. Mm.
Ujauzito nikajitahidi tahidi tahidi tahidi, niko nimebana mikono namna hii.
Mm.
Nikaona napotakiwa kupitia ni kwenye wale kina mama.
Mm. Mm.
Wao walikuwa ni wewe uwa, ndio wale kina mama walikuwa wanasema tu.
Mm.
Uwa, uwa, mwizi huyo jambazi mkubwa sana, uwa, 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 tumechoka. Huku ni fimbo zinaendelea.
Mm. Mm.
I say
Mm.
mimi hicho kichapo sijai chapwaga.
Mm.
Yaani ndio kichapo kitakatifu, yani nilivyo, na ndio maana kilinipa, yani hicho kichapo kilinifanya na mimi pia nilipotoka kule nilikuwa sina huruma tena.
Huruma ikakatika.
Huruma ikakatika.
Mm.
Baada ya hapo nikainuka nikaangalia pale alipokaa mama kwenye ile kundi la wanawake, natakiwa nipite pale pale, lakini jua nimeshalegezwa kwa fimbo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikajitahidi tahidi tahidi, hapo palikuwa na tope.
Mm.
Nikajitahidi tahidi tahidi tahidi, nikainuka, fimbo fimbo, ua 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 ua.
Eh.
Nikasema hapa nimeisha kweli. Hapa kwa Kiha wanasema maguluntunga.
Eh. Eh.
Yaani maguluntunga ni miguu sasa nitunze.
Mm.
Yaani inabaki unaiachia miguu ndio ifanyaje?
Mm.
Ikulinde.
Mm.
Na sasa kitakachoniponesha hapa ni mbio tu.
Mm. Mm.
Bwana, Ile nilivyoinuka wakawa kama wamepasua sehemu fulani, sasa wananipiga za nyuma pa, pa, pa.
Mm. Mm.
Nikaamua sasa liwalo la liwe.
Mm.
Nilitoka spidi, nimejikunja kwenda kwa yule mama ili kusudi nikishaanguka wakati wanapurukushiana pale, mimi nipate mwanya kufanyaje wa kuondoka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilijirusha mazima, nimekunja nini magoti mpaka kwa yule mama tumboni.
Ah. Mm.
Puh, yule mama na ile mimba ilitokaga pale pale, iliharibikia pale pale.
Ah, iliharibika. Mm.
Kwa hiyo ile gepo la kusubiri yule mama anapiga makelele ilinifanya mimi nipunguziwe kichapo huku, watu wakajigawa, wengine kubaki hapa na mhudumia ehe yule mama, wengine baadhi wako wanashughulikia sasa.
Mm. Mm. Mama. Mm. Mm. Mhm.
Kwa nikakimbia, wakati naingia barabarani nikateleza chini, fimbo zikaanza kushuka pale, nikalala chini.
Mm. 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 Mm.
Biashara ikawa imefanyaje? Imeishia hapo, yani siwezi kufanya chochote, nikabaki nimeinama tu namna.
Mm. Mm.
Damu zinavuja kila sehemu, damu zinavuja kila sehemu. Mzazi ni mzazi baba, yaani mzazi.
Mm. Mhm. Ni mzazi.
Mzee Chesa pale huruma zikamfikia, na uzuri wa bahati pia alikuwa anakubalika.
Mm.
Kwanza ule ushirikiano aliotoa, lakini pia Mzee Chesa ni mtu ambaye alikuwa anakubalika sana pale kijijini.
Mm. Mm.
Akaona dogo anafanyaje, ana float hapa, nimekosa mtoto. Yaani ile huruma za uzazi zikaingia, na hicho ndicho kilichonisaidia.
Mm. Mm.
Pengine ukweli ningekufa.
Mm.
Kwa hiyo akaona anasema mwacheni mwacheni, tusimpe, tumpeleke ofisini, tumpeleke ofisini ili tutafute hilo godoro lilipo.
Mm.
Akatuoneshe kwanza, akatuoneshe ndio tumshughulikie, tusimpige tu. Anakinga ile nani.
Mm.
Kweli watu wakafanyaje?
Mm.
Wakamsikiliza.
Mm.
Siwezi tena kufanyaje?
Mm.
Kutembea wala kufanya nini.
Mhm.
Kwa hiyo wakaniburuza, yaani na miguu inaburuzika tu, hakuna nguvu.
Mm. Hakuna nguvu. Mm.
Hapo napelekwa pale kituoni, mkono umeshavunjika
Mm. Mm. Mm.
bwana.
Mm.
Nikafika pale mpaka pale ofisini, nikamkuta mchungaji, nikamkuta yule mtendaji ambaye ni mzee Sungula.
Mm.
Sasa
Hapo ni ofisi ya mtendaji.
ofisi ya mtendaji ile, kapigiwa simu, tumekamata lile jambazi usiku.
Mm. Usiku huo. Mm.
Kafika
Mm.
pale nikafunguliwa chumba, nikaingizwa pale.
Mm. Mm.
Kuingizwa pale dakika ngapi, nikatolewa kufanyiwa mahojiano.
Mm. Mhm.
Kufanyiwa mahojiano siwezi kuongea.
Mm.
Wale kina Biinda wakawekwa selo pale, mimi siwezi kufanyaje, kuzungumza chochote.
Mm. Mm.
Sasa hapo wakawapigia polisi simu, polisi wakaambia tutakuja kesho asubuhi.
Kesho asubuhi, sio usiku huo.
Kesho asubuhi, sio usiku huo.
Mm.
Maana walijua mmempiga nani, ni Musa. Kwanza hawaamini kama Musa mnaweza kumnyosha mkampiga namna hiyo, haiwezekani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakapuuzia tu, kwa sababu wanajua vituko ambavyo nilikuwa nafanyaje navifanya.
Unavifanya. Mhm.
I say asubuhi akasema bado tuko naye, mko naye, njoni.
Mm. Mm.
Wakanikuta pale, Musa umekamatwa. Polisi wenyewe wanazungumza, umekamatwa, umekamatwa.
Mm. Mm.
Basi asubuhi wife akaja.
Mm. Mm.
Alipofika pale nikamwambia sasa siwezi kuongea sasa hapo.
Mm. Mm.
Watu wengine wanajua siwezi kupona nini kila kitu.
Mm. Mm.
Nikamwambia bwana, nenda kwa mzee mmoja.
Ulimwambiaje?
Nilimwambia
Kutumia nini? Maana umesema huwezi kuongea.
yani nilikuwa siwezi kuongea kisana, yani kwa sauti, yani naongea ile kwa nani sana.
Ah, okay. Okay, yeah. Mm.
Kwa wakati polisi hawajafika wanakuja kunichungulia pale kwenye dirisha, nipo nimelala hivi kwenye, kwa sababu walituweka kwenye selo, ilikuwa ni bucha.
Mm. Mm. Mm.
Unajua usiku, ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo ile bucha ndio ilitumika kutuwekea mle ndani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alivyokuja pale nikawa nazungumza, bwana, kuna mzee atakuja nyumbani.
Mm.
Alivyokuja nyumbani, atakapokuja nyumbani kuna mzigo atakaofanyaje, atakao kuletea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jitahidi uniletee ule mzigo.
Mm.
Akaniuliza mzee gani? Akasema, nikamwambia wewe atakuja tu, ataulizia, atapafahamu, atakuja pale nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa wakati napewa kichapo, wale wazee wangu washajua kabisa kwamba goma huku linaendelea.
Mm. Walipataje taarifa?
Si wao ndio wamenitengenezea.
Ah, wazee wa madawa.
Kwa hiyo kila kitu walijua.
Mm. Mhm.
Basi ile asubuhi polisi walivyokuja wakatuchukua wote wakatupeleka Central, I mean kituoni sasa.
Mm. Mm.
Watupeleka kituoni, mimi nilikuwa nimevunjika mkono.
Mm. Mm.
Nilipokuwa nimevunjika mkono, pamoja na kwamba nimevunjika mkono, nilitolewa moja kwa moja mpaka Maweni.
Mm. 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 Mhm.
Nilipotolewa Maweni, kwa hiyo nilienda kutibiwa pale Maweni, nikapelekwa theater kwa sababu akili nilikuwa bado ninayo, nikapelekwa theater, nikapigwa sindano zile za ganzi, nikafanyiwa nini, operation.
Mm. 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 Mm.
Wakauseti mfupa vizuri, walioseti mfupa vizuri, wakanifunga lile linini li bandage.
Mm. Mm. Mhm.
Nikatolewa kupelekwa wapi?
Mm. Mm.
Odini. Wale wenzangu wako selo.
Okay. Mm.
Waliopelekwa selo wenyewe wakuumiwa sana, walijitetea haraka sana na wanajua waliokuwa wanamtafuta ni mimi.
Wenyewe hawakuumia sana. Mm. Yeah.
Basi nimetulia pale, na haikuwa Maweni, ilikuwa ni Lugufu.
Mm. Mm.
Tulikuwa na kambi ya wakimbizi pale inaitwa Lugufu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nilipelekwa na wale askari walinifuata ni walikuwa ni askari wa kambi ya Lugufu.
Mm. Gufu. Mm.
Kwa hiyo wakati na hospitali walinipeleka hospitali ya kambi ya Lugufu.
Mm.
Sasa ili kusudi, kwa sababu nilipelekwa ilikuwa Ijumaa.
Mm.
Kwa hiyo nitolewe tulale Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Mm. Mm.
Jumatatu nisafirishwe, tusafirishwe sasa kupelekwa wapi?
Mm. Mm.
Central sasa Kigoma.
Okay.
Basi nikapelekwa pale hospitali, nikatolewa theater, nilivyotolewa theater pale Lugufu, nikapelekwa Odini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nililala Odini muda wote sijazindukana, lakini na pingu iko mkononi.
Mhm. Iko. Mm.
Kwa hiyo nilivyozindukana, akili ikarudi vizuri na kuja kujiangalia nina nini, nina pingu.
Mm. Mm.
Basi kesho yake yule mzee akafika.
Mm. Hospitali.
Kule nyumbani.
Ah, nyumbani.
Nyumbani.
Okay.
Alipofika nyumbani, tayari akaonana na mke wangu.
Mm.
Alivyoonana naye, basi alivyoonana naye akampa maelekezo, bwana nimefika, kuna moja mbili, hakuna maelekezo mengine kwa sababu anajua kuna moja mbili tatu, moja mbili tatu, sawa sawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo akampa dawa.
Mm.
Ile dawa aliyompatia akampa maelekezo, akamwambia kama utasahau acha nikuandikie.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo maelekezo ya ile dawa natakiwa kufanya nini yakaandikwa kwenye karatasi, ambapo ile karatasi ikawekewa kwenye ile dawa.
Mm. Mm. Mm.
Iliwekewa dawa, nakumbuka Jumapili
Mm.
ndo wife akaja Lugufu.
Mm. Mhm.
Alivyokuja
Mm.
Lugufu,
Mm.
alikuja, aliandaa chakula, alikuja na chakula na ugali.
Mm. Mm.
Sasa ule ugali unapasuliwa
Katikati.
katikati, alafu kama kuna mzigo umeletewa, ndio ule mzigo unawekewa wapi?
Mm. Mm. Kuna ugali.
Mle ndani.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile wanasema wewe umeleta chakula utesti kula nini, kula chakula.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo anatesti na mega kidogo, akala kidogo, mega kidogo, kwa sababu alishanitoa nje pale kwenye selo, nimeletwa pale sialao sehemu ya kuzungumza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo alivyokuja akaniletea kile chakula, basi polisi akakaa pale, akaniambia sasa, akanionyesha ishara wakati tunazungumza tu mambo ya kawaida, akaniambia kuna mzigo yule mzee alikuja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa sababu mzigo alikuja, maelekezo yote amefanyaje, amesema.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mambo kwa mdomo aliniambia kwamba utakapotoa hiyo azima uiweke nyuma ya, yani kwenye pindo, utoboe hata pindo la suruali huku nyuma, ufanyaje, uiweke.
Mm. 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 Uweke. Mhm.
Ila kama ukuelewa maelezo yapo yote kwenye nini?
Mm.
Kwenye hazima iko ndani.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Basi akakaa pembeni, wale askari akatoka.
Mm.
Wakati sisi tunafanyaje?
Mm.
Tunaendelea kula.
Mhm.
Kwa nikaumanyua ugali haraka haraka, nikachukua nikaweka mfukoni.
Mm. Mm. Mm.
Weka mfukoni, basi nimeendelea kula, nimemaliza kula.
Mm.
Waifu akachukua vyombo akafanyaje?
Mm.
Akaondoka zake.
Mm.
Nilivyoingia selo, nikaifumua ile azima nani ile dawa, nikakuta karatasi.
Mm.
Ndio inanipa maelekezo sasa.
Mhm.
Ukienda mahabusu,
Mm.
utakapokuwa mahabusu, maelezo yako kwenye karatasi.
Maelezo kwenye karatasi hayo. Mm.
Kusanya kila uchafu ulioko mle ndani
Mm.
na uwe unauweka mkononi, amini mfukoni mwako.
Mm. Mm.
Na ukishaweka mfukoni mwako
Mm.
utakadiria muda utakaokuwa umemaliza mfukoni kuweka zile uchafu, usije ukasubiria utoke usiku, na isije ukadirie kuanzia saa 11 kurudi nyuma, huo umeshafanyaje?
Mm. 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 Mm.
Umeshatoka. Ufanye chochote kile ambacho kitamfanya askari aingie ndani, alafu wewe utapishana naye mlangoni, usiogope chochote.
Mm. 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 Mhm.
Basi nikasoma maelekezo yale, nikachukua ile azima nikaiweka nyuma nini ya pindo, nikaiweka vizuri, nikafunga kila kitu, nikaitoboa, nikaweka, nikachana chana ile karatasi.
Mm. Ya pindo. Mm. Mm.
Basi Jumapili asubuhi, Jumatatu
Mm.
cruiser ikaja ikatupitia kwa ajili ya kwenda wapi?
Mm.
Kwenda Central.
Central. Mm.
Tulifika Central, tukafika Central tukapokelewa kama kawaida watuhumiwa.
Mm.
Nimefika pale kwanza, we Musa umefika hapa?
Mm.
Yaani kila mtu askari ambaye haiwezekani.
Mm.
Musa huyu sio Musa.
Eh.
Huyu sio Musa. Musa amefika hapa.
Ni yeye.
Kila mtu anakuja ananiangalia. We umekamatika.
Mm. Mm.
Hawajui kama muda utafika mambo yatabaki hadharani, wao wenyewe wanabaki pale.
Mm. Mm.
Tukafunguliwa kesi
Mhm.
ya kuvunja, ya kuiba na kuvunja kutumia silaha.
Mm.
Tukaunganishwa wote kwenye kesi moja, watu wanne.
Moja. Mhm.
Kila mmoja akaandikwa jina lake, akaandikwa jina lake kwenye kile kitabu.
Mm.
Basi hiyo ni Jumatatu sasa.
Mm.
Na mimi niliambiwa Jumanne.
Mm.
Jumanne ndio siku ya kufanyaje? Ya kuondoka.
Jumanne.
Jumanne mganga kwenye yale maelekezo.
Mganga huyo. Mhm.
Basi nimefika, ilivyofika pale Central wameandika kila kitu, wakatutupa selo.
Mm. Mm.
Vitu vyetu vyote viko pale. Mimi nilikuwa na mkanda, nilikuwa na raba, nilikuwa na pochi yangu, tukaviacha vyote pale salao, tukaingia selo.
Mm. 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 Mhm.
Wote tukawa tumefunguliwa kwenye kesi moja.
Moja. Mm.
Muda ulipofika, muda hiyo hiyo kwanza mimi nikaitwa.
Mm.
Nilivyoitwa nikapelekwa kwenye ofisi ya upelelezi kubwa, yani kuna mitambo kule unapimwa kama unatumia silaha, unanijua Musa kazi zangu.
Mm. Mm. Eh.
Kwa nikapelekwa kule, kuna ma finger kupima vidole yani.
Mm. Mm.
Unapimwa, nikapimwa kila kitu.
Mm.
Anajaza, pima anajaza, pima anajaza.
Mm.
Basi nikatulia, nikarudishwa tena sela.
Mm. Mhm.
Nikaanza kukusanya vile vitu.
Mm.
Watu wengine tuliowakuta mle ndani wakawa wanasema bwana jamani chizi au yani amefanya tukio mpaka limemfanya achanganyikiwe namna hii.
Mm.
Anakusanya vitu vya usiku, ameshakuwa mwehu jamaa.
Uchafu, anakusanya uchafu eh.
Uchafu anakusanya kusanya vitu vya umu.
Mm.
Kusanya kusanya hivi, nachukua nazoa, naweka mfukoni.
Mm. Mfukoni. Mm.
Naenda choni choni kule na kusanya kusanya hivi, weka na weka mfukoni.
Mm. Mhm.
Nikamaliza.
Mm.
Tumekuja tukalala.
Mm.
Sasa asubuhi lazima watu watoe ripoti.
Mm. Mhm.
Watoe ripoti. Kwanza kituko cha kwanza kilipoanza, wanasoma majina.
Mm. Mm.
Wewe si ndio umelala Lindo?
Mm.
Unasoma majina kuwasomea wale unaowakabidhi.
Mm.
Wakasoma majina yote wale mahabusu ya mahabusu.
Mm.
Majina yote, jina langu sikulisikia.
Mhm.
Akasema hapa inawezekana wamefanyaje? Wamesahau jina langu.
Mm.
Jina langu halimo.
Mm.
Binda akamwambia, bwana, mbona jina lako hamna? Usikose msosi. Na wale wengine wale mahabusu wakasema, mtu nakula kwa nini?
Kwa majina.
Kwa majina. Kwa hiyo kama jina hamna usije unatumalizia msosi bure hapa.
Mm.
Hapo nina bandage langu sasa pale.
Mhm.
Basi baada ya hapo nimetulia, akakabidhi, akapewa, akaondoka.
Mm.
Hivyo kabidhi, akaja mkuu wa kituo.
Mm.
Mkuu wa kituo ana tabia ya kuja kukagua mahabusu.
Mm. Mhm. Mm.
Wako wangapi?
Mhm. Yeah.
Alafu kuna mwingine anauliza wenye matatizo wenye nini.
Mm.
Kwa ni taratibu ambazo jeshi la polisi waga zinatumia sana kwa wale mahabusu kujua wenye matatizo ambaye hana matatizo.
Mm. Mm.
Basi wakaja wakanyosha, wakatoa maelezo, wakazungumza pale, akazungumzia wenye shida nini. Mimi nikanyosha mkono.
Mm.
Nimenyosha mkono, unasemaje na mabandeji yako nini? Nikamwambia mzee mkuu, mimi sina nini?
Mm.
Sina tatizo lolote, alafu
Mm.
mimi jina langu sija, tatizo langu ni jina, kwa sasa wameshaniambia mle siwezi kula bila nini?
Mm.
Bila jina.
Mm.
Nikamwambia mimi jina langu sijalisikia. Wewe unaitwa nani?
Mhm. Mm.
Nikamwambia mimi naitwa Mussa Chesa. Unaitwa Mussa Chesa? Eh.
Mm.
Umetokea wapi wewe?
Mm.
Nikamwambia mimi nimetoka Kazuramimba. Ah, sawa. Akaita, hebu letee funguo.
Mm.
Mnamwekaje mtu ambaye ana jina lake hamna? Leta kwanza kitabu. Wakaleta kile kitabu chenye orodha ya watu waliotoka Kazuramimba.
Mm.
Kazuramimba akakuta Bihinda, Laurenti na Asumani.
Mm.
Musa, na wakati tumeandikwa kwenye karatasi moja.
Moja.
Yaani kuna nguvu za kushirikina, unajua.
Mm.
Yaani uchawi upo. Na hapo sasa ndipo nilipoanza kuona madudu yanafanyika live mbele ya macho yangu.
Mm. Mhm.
Sio tena eti nimeshayaona haya mengine nayo naendelea kuyaona tu.
Live. Mm.
Akasema unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Mussa Chesa.
Mm.
Kagua, hamna Mussa Chesa.
Haoni jina.
Kesi aliposema tu kesi nani jina sioni, tayari akili kaja kichwani, mambo yameshakaa vizuri.
Mm.